Umubiri ntukwiriye na gato kuba ukandwa n'utwenda duhambiriye igituza, inda n'urukenyerero.
Eti mwili haistahili kubaki ikifungwa na mavazi ambayo inafunga kifua hata na mahali ambapo ni kiuno.
Tujya tubona abantu bambaye
Tunaonaka watu ambao wanajivika wao, unakutana mavazi na washika sana.
barikanze cyane, aba nk'agashinge kari hasi.
Huenda kwili achukue shindano ambayo iko chini.
Uranyumvise neza, meze nk'agashinge talon y'inkweto zabo.
Ni kusema ya kwamba talon yake ama kifinyangio chake cha kiato iko kama vile shindano.
Ikanzu cyangwa ijipo yambaye, bari kureba ikariso naho igeze.
Jipo anayojivika ama kanzu lake, wanatazama hata ile manguo ya ndani ambayo anaivalia.
Iburuze bahambiriye amabere gushaka kuvamo comoka ngo ajye hanze, yabuze inzira.
Blouse yake unakuta ya kwamba wamemfunga sana, unaona ya kwamba maziba iko kama vile nataka chomoka iende nje.
Gusa aragenda yigengesereye cyane.
Amefungiwa kwa sababu hawezi fanya jinsi anavyotaka.
Umuntu aba yambaye neza
Mtu anakuwaka anajivika vizuri
iyo azamuye amaboko,
muda ambapo anapopandisha mikono,
akumva mu gatuza no mu maha hisanzuye.
Anasikia ya kwamba katika kwenye kifua chake na katika makwapa yake anasikia kwamba kuna uhuru.
Iyo wihambiriye cyane,
Unapojifunga sana,
umwuka ntubona uko winjira.
Pumzi haipatake jinsi ipenye vizuri.
Noneho ibihaha n'ibindi n'inyama zigerekeranye mu mubiri,
Mapafu na zengine nyama ambazo zinabebana mwilini,
ibyo bitera indwara zitari nkeya.
Hiyo inasababisha magonjwa ambazo si machache.
Iyo nanone ufite twa dukweto ugenda wigengesereye utya,
Unapokuwa na hivyo viato ambavyo vina talon kama sindano,
uretse umubiri ntukwiriye na gato kuba ukandwa n'utwenda duhambariye igituza, inda n'urukenyerero.
Eti mwili haistahili kuwa imefungwa na mavazi ya kwenye kifua, tumbu hata na mapaji.
Ikanzu ikwiriye kuba yoroshye rwose kugira ngo ibihaha n'umutima bibashe gukora neza.
Eti kanzu inastahili kuwa iko laini kwenye mwili ili mapafu na roho vitumike vizuri.
Ikanzu ikwiriye kugera nibura hejuru gato y'ubugombambari.
Hiyo kanzu Uzazi zinaenda zikiungua.
Noneho abahungu bambaye imyenda ibahambiriye,
Unakuta vijana ambao wanajivika manguo ambayo inawafunga,
byica imbuto zo kororo z'imyororokere.
Eti inaua mbegu za kuzaa.
Ku gitsina gore,
Kwa asili ya kike,
imyanya ibyara iragerekerana.
Eti hivyo viungo vinavyozaa vinaenda vikibebana.
Ubushyuhe ntibusohoke.
Baada ya hapo joto haitatoka nje,
Imyanda ntitakare, ikabyara indwara ku ruhu ya acné no kwiyasa k'uruhu.
Eti baada ya hiyo uchafu haitatoka, inazaa magonjwa Ya ngozi.
Ngozi. Noneho ikihuriza hamwe ikarema ibyuririzi mu myanya ibyara.
Baada ya hapo inajikutanisha, inaunda magonjwa ndani ya viungo ambavyo wenyewe.
Hari n'abajya bamanura imyenda, amakanzu yabo,
Kuna wale ambao wanaoshusha kanzu zao,
zagera aho zakagombye kugera ukabona ni byiza,
zinapofika mahali ambapo zingelipashwa fika, unaona ni vizuri, wamejivika,
ariko bakumva n'isi itasigara, bagera hirya atari ko nibagiwe ndajya nerekana
lakini unasikia, anasikia ya kwamba hata vimeshuka, nimejivika vizuri, lakini siwezi baki katika ulimwengu nikiwa mjinga, nitapasula lupasura nifikisha hapa katika magoti.
Afata amakanzu yanyu mugiye kudodeshereza abana banyu.
Wakati mtakapochukua kanzu mkenda shoneshea binti zenu,
N'aba bakobwa bato,
Na hawa wasichana wadogo,
nimubigishe ko amakanzu yabo agera hasi.
Muwafundishe jinsi kanzu zao zinafika chini.
Mubigishe ko imisatsi yabo igomba kuba iy'umwimerere.
Muwafundishe jinsi nywele zao zinastahili kuwa za asili.
Mubigishe ko batagomba kuwunyereza.
Muwafundishe jinsi hawapashwe zitereza.
Ariko namwe mutanze icyitegererezo.
Lakini na ninyi mkitoa mfano.
Uko babonye ubukwe bwa mbere bwabereye i Bukavu,
Waliona harusi ya kwanza yenye ilikuwa Bukavu,
babona ibintu mu mwaku,
wakiona vitu ni ole, Wakikutana mzee njo mwenyewe aliwagandamiza.
basanga ari njye wabahohoteye. Bongera kwereka ubukwe bw'i Goma.
Wakiongeza oneshwa harusi ya Goma, Hayue kama ni harusi gani, lakini walimuonesha akikuta ni ya Goma.
Niba mwari murimo simbizi. Bitewe Itorero rikwiriye guhaguruka
Kanisa inastahili kushimama, inaambia mwimbaji eti kufuatisha na jinsi wewe umekuya na ulivaa,
rikabwira umuririmbyi riti: dukurikije uko wambaye kandi akaba bagiye kukureberaho abakure,
huenda wa mbali wanataka kuonea yako.
Ubwo rero baramutse bakurebeyeho bagwa, uretse kuririmba utica benshi fa wenyine.
Wakishika mfano kwako wanaweza kuanguka wao. Leo wewe usiimbe ili usiwaangamize wengi.
Linda Afya.
Reka twigire imbere gatoya.
Tuendelee mbele kidogo, kichwa tumeiondoka,
Umutwe nkuvuyeho, reka njye ku myambaro.
acheni tukaende kwa mavazi.
Iyi myenda rero
Hii mavazi
16:12, hahirwa uba maso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Byahishuwe
16:12 Ufunuo, heri yule anayekuwa macho analinda mavazi yake ili
asiende akiwa uchi,
asiende achiwa uchi.
asiangalie uchi wake.
Asante, asiangalie hata uchi wake.
Ijambo ry'Imana ritubwira ngo iki?
Neno la Mungu linatuambia nini?
Ndabivuga gato.
Atayasema kwa machache.
Igitabo cy'Ibihamya umuzingo wa mbere 388
Gombo la kwanza Ushuhuda 388 imeandikwa ya kwamba
haranditse ngo ubwoko bw'Imana ni umucyo winambaho, ni umucyo w'isi n'umunyu w'isi,
taifa la Mungu ni nuru ya
ya dunia na chumvi ya dunia.
asante, ni nuru ya dunia na chumvi ya dunia.
Kandi bakwiriye guhora bibuka ko
Na tena wanastahili kubaki wakikumbuka ya kwamba
imbaraga yabo ihindura ari iy'agaciro kanini.
eti nguvu yao ya kubadilisha ni nguvu ya usamani sana.
Kansome haravuze ngo
Atasoma kumeandikwa
umubiri ntukwiriye na gato kuba ukandwa n'utwenda duhambiriye igituza, inda n'urukenyerero,
eti mwili haistahili kubaki ikifungwa na mavazi ambayo inafunga kipaji, kifua hata na mahali ambapo ni kiuno.
kifua, kiuno. Tujya tubona abantu bambaye
Tunaonaka watu ambao wanajivika, wao unakutana mavazi na washika sana.
barikanze cyane ku buryo bagenda bameze batyo,
Muda wapo ambapo unakutana ya kwamba mavazi imewapatia yengine forma ya kutembea.
inkweto na yo ikaba nk'agashinge kari hasi.
Huenda kwili achukue shindano ambayo iko chini.
Muranyumvise neza, imeze nk'agashinge taro y'inkweto zabo.
Ni kusema ya kwamba talo yake ama kifinyangio chake cha kiato iko kama vile shindano.
Ikanzu cyangwa ijipo yambaye bari kureba ikariso naho igeze.
Ijipo anayojivika ama kanzu lake, wanatazama hata ile manguo ya ndani ambayo anaivalia.
Iburuze bahambiriye amabere gushaka kuvamo acomoka ngo ajye hanze yabuze inzira.
Unakuta ya kwamba kitenge yake ya juu ama bruze yake, unakuta ya kwamba wamemfunga sana, unaona ya kwamba maziba iko kama vile nataka chomoka iende nje.
Mbese aragenda yigengesereye cyane.
Ni kusema ya kwamba ataenda iko kama vile ameenda amefungiwa kwa sababu hawezi fanya jinsi anavyotaka.
Umuntu aba yambaye neza
Mtu anakuwa anajivika vizuri
iyo azamuye amaboko
muda ambapo anapopandisha mikono
akumva mu gatuza no mu maha hisanzuye.
anasikia ya kwamba katika kwenye kifua chake na katika makwapa yake anasikia kwamba kuna uhuru.
Iyo wihambiriye cyane
Unapojifunga sana,
umwuka ntubona uko winjira,
pumzi haipatake jinsi ipenye vizuri.
noneho ibihaha n'ibindi n'inyama zigerekeranye mu mubiri,
Mapafu na zengine nyama ambazo zinabebana mwilini,
ibyo bitera indwara zitari nkeya.
hiyo inasababisha magonjwa ambazo si machache.
Iyo nanone ufite twa dukweto ugenda wigengesereye utya,
Unapokuwa na hivyo viato ambavyo vinatalo kama sindano,
uretse kuri wowe kubera ko ushobora kurwara indwara z'umugongo,
kwa huku kwako unaweza kugonjwa magonjwa ya mgongo,
ariko n'umwana ashobora kuviramo uburwayi bwo kwikanga n'uburwayi bw'umutima.
lakini na mtoto anawezi mtokea ndani magonjwa ya kuwa anashituka hata na magonjwa ya roho.
Muranyumvise mwese?
Je, umesikia vizuri?
Baranditse rero mu bugorozi.
Wameandika ya kwamba katika matengenezo
umubiri ntukwiriye na gato kuba ukandwa n'utwenda duhambariye igituza, inda n'urukenyerero.
Eti mwili haistahili kuwa imefungwa na mavazi ya kwenye kifua, tumbu hata na mapaji.
Ikanzu ikwiriye kuba yoroshye rwose kugira ngo ibihaha n'umutima bibashe gukora neza.
Eti kanzu inastahili kuwa iko laini kwenye mwili ili mapafu na roho vitumike vizuri.
Ikanzu ikwiriye kugera nibura hejuru gato y'ubugombambari.
Hiyo kanzu Inapaswa kufika yulu kidogo ya nimesema ni hapa kwa hapa kwa huu nani huu wewe unavimba kumugulu.
Hejuru yaho.
yulu Kadogo. Yulu kadogo, haiko yulu sana.
Ariko nanone ntigende ikubura inzira n'imiharuro ku buryo byasaba kugenda uyizamuza ikiganza.
Na tena musiende wakati unapotembea iende ikifagia njia hata na barabarani, muda ambapo itakomba kukwenda na unaipandisha kwa mkono neno unakamata kanzu.
Ntigende ikubura umuhanda.
Isiende ikifagia barabarani, Bali ishuke.
ariko nimanuke. Nsome utugambo dukeya.
Acheni akasome maneno machache
kugira ngo turi gushyira umusozo wacu.
Na tukilenga tamati.
Turasoma indwara ziterwa no kwambara nabi.
Tutasoma magonjwa ambayo yanasababishwa wakati ambapo mtu anavala vibaya.
Burya kwambara,
Kumbe kujivika,
Imana yagennye ko twambara.
Mungu aliandaa ili tujivike, lakini katika hii kujivika,
ariko muri uku kwambara, urupapuro rwa 30 muri igitabo cyitwa Ubuzima Burunamiwe.
Katika kwenye peji yake ya 30 katika kitabu hiki ambacho kinaitwa eti Kupigia Magoti Maisha.
Ndajya nsimbuka gatoya.
Atakuwa akiruka kidogo kidogo.
Satani umwanzi igice yaremye amarembo yo gutera abantu indwara anyuriye muri ibi byose, ubwo ni mu kurya, kuruhuka, gukora no kwambara no mu mico.
Eti shetani adui amefungua milango ya magonjwa kupitia katika mambo haya yote, ni katika kula, kuvaa na hata katika tabia.
Ku gitsina gabo,
Kwa jinsi ya kiume,
bituma ubushyuhe bwinshi no kubura ubwinyagamburiro kw'imyanya ishinzwe kororoka butwika imbuto zo kororoka.
Eti vinasababisha joto nyingi ambapo inasababisha eti hiyo kuzaa mbegu za uzazi zinaenda zikiungua.
Mbegu za uzazi Noneho abahungu bambaye imyenda ibahambiriye,
Unakuta vijana ambao wanajivika manguo ambayo inawafunga,
byica imbuto zo kororo z'imyororokere.
Eti inaua mbegu za kuzaa.
Ku gitsina gore,
Kwa asili ya kike,
imyanya ibyara iragerekerana.
Eti hivyo viungo vinavyozaa vinaenda vikibebana.
Ubushyuhe ntibusohoke.
Baada ya hapo joto haitatoka nje,
imyanda ntitakare, ikabyara indwara ku ruhu ya acne no kwiyasa k'uruhu.
Eti baada ya hiyo uchafu haitatoka, inazaa magonjwa Ya ngozi.
Ngozi. Noneho ikihuriza hamwe ikarema ibyuririzi mu myanya ibyara.
Baada ya hapo inajikutanisha, inaunda magonjwa ndani ya viungo ambavyo vinavyozaa.
Ibyo bifataniriza hamwe no kuba iyo myambaro ibahambiriye, cyane cyane iy'imbere.
Hiyo inajiunda pamoja kutazama wanajivika mavazi ya kuwashika, ya kuwabana sana sana sana, mavazi ya ndani, kama vile masuluali, kama vile ile makola,
amapantaro, kola, guhorana amakabutura bahambiriye,
kubaki wakivaa makapitula ambayo inawafunga sana,
bibuza ogisijene kwinjira mu myanya yabo y'ibanga,
inakataza upepo nzuri ambayo kuingia ndani ya viungo vyao vya siri.
Bamwe bashobora kubatera kudasama cyangwa bakajya bava mu inda.
Wamoya vile vinawasababishia kutochukua mimba ama inawasababishia mimba kutoka mara kwa mara.
Muzabyisomera, reka mvuge nti
Mutajisomea nyi wenyewe.
Hari n'abajya bamanura imyenda, amakanzu yabo.
Kuna wale ambao wanaoshusha kanzu zao,
zagera aho zakagombye kugera ukabona ni byiza,
zinapofika mahali ambapo zingelipashwa fika, unaona ni vizuri wamejivika,
ariko bakumva n'isi itasigara, bagera hirya atari ko nibagiwe ndajya nerekana bagaswanira
lakini anasikia ya kwamba hata vimeshuka, nimejivika vizuri, lakini siwezi baki katika ulimwengu nikiwa mjinga, nitapasula lupasura nifikisha hapa katika magoti.
Uri bukwitegereze rero,
Yule atakayejivika, atakaye kutazama vizuri,
azabona wambaye neza imbere n'inyuma, ariko ku ruhande wambaye nabi.
Mbele ataona unajivika vizuri, atakapotokea huku pembeni aone ya kwamba naona paji lako.
Ubwo rero ubugorozi,
Matengenezo.
hahirwa uba maso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa.
Heri anayekuwa makini na kukesha, analinda mavazi yake ili asitembee akivaa nini? Uchi.
Iki gitabo cyitwa Ubutumwa bwatoranyijwe umugabane wa gatatu,
Katika kitabu hiki cha Ujumbe Chagulifu gombo la tatu,
aho haranditse ku rupapuro rwa 230, reka ndebe ko nyabona,
waliandika kwenye ukurasa wake wa mia mbili 235, 235.
35, Madamu Wedasa, ibi muzabisoma no mu gitabo cyitwa Inama ku babyeyi,
Mutaisoma tena katika kitabu ambacho kinaitwa Shauri kwa Wamama, kwa Wazazi,
244,
244.
haranditse kuri za santimetero aho amakanzu y'abana bacu asabwa kugera n'ayacu ubwacu.
Kwa santimeta ambapo imeandikwa mahali ambapo santimeta zinapaswa fika kanzu zetu hata na za watoto wetu.
Haranditse ngo
Imeandikwa hivi,
haravuze ngo kansome.
imeandikwa hivi.
Kandi
Tena
igihe ingingo yavugaga iby'uburebure bw'amakanzu muri za santimetero,
wakati ambapo kipengele cha kuzungumzia kanzu, urefu wa kanzu zetu na santimeta zake
urefu yavugwaga kugira ngo abantu bose habeho guhuza ingano ku bijyanye n'uburebure bw'imyambaro,
walizungumzia ili watu waendelee kupeana mawazo kuhusiana urefu wa mavazi.
hatanzwe itegeko kandi byaje kugaragara ko uburebure bw'imyambaro yacu
Kulitoa sheria na ilizirika ya kwamba urefu wa mavazi yetu
bugarukira kuri santimetero ziri hagati ya 20 na 25 uvuye hasi ku butaka aho umuntu akandagiye.
inarudilia kwenye santimeta 20 ama 25 ukitoka kwenye udongo mahali ambapo kisingizio cha mgulu.
Hagati ya 20 na 25 ubwo ni hehe? Katubaze kino gitabo.
Ni kusema sentimeta 20, 25 ni karibu tu hapa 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 tu hapa chini.
Reka dusome 435.
435.
Haranditse ngo imyambarire bihamya umuzingo wa mbere 300 435.
Kitabu gani? Shuhuda gombe la kwanza 435.
Ni icyigisho kitubwira ngo imyambarire ihuje n'ivugurura.
Ni fundishi inayotuambia mavazi inayo kutanisha na uwisho.
Si twebwe dukora umurimo w'ivugurura n'ubugorozi?
Si ni sisi ambao tunafanya kazi ya uwisho na matengenezo?
Nk'igisubizo ku mabaruwa nandikiwe n'abakobwa n'abagore bagenzi banjye
Kwa jibu ambalo nilikuwa niliandikiwa kwa mama na binti zangu na binti zungu ndugu zangu,
na binti ndugu zangu dada zangu ku byerekeye uburebure bukwiriye ikanzu ishimwa n'ivugurura,
kulingana na urefu wa kanzu ambayo inasifiwa na uwisho,
navuga ko mu ruhande rwacu muri leta ya Michigan twahisemo ko amakanzu yacu agira uburebure bumwe agarukira hafi kuri santimetero 23 uvuye hasi ku butaka.
naweza sema hesabu kama sisi huko Michigani kwetu tulikamata mkataba ya kwamba kanzu zetu zinapashwa kuwa na urefu kutoka chini mpaka mahali ambapo zinaishia iwe santimeta 20 ama 25 na tatu.
20, 23. Fashe uyu mwanya ngo nsubize ibi bibazo kugira ngo nshungure igihe cyasabwaga ngo nsubize amaruwa menshi cyane.
Nimekamata muda ili nijibu maswali haya ili nijibu wale ambao walikuwa na,
Abagore baramwandikiye,
ni kusema wamama walimwandikia, wadada wakamwandikia.
abakobwa baramwandikira ko hari ukuntu abantu bambara,
Mbone kuna jinsi watu huwa wanajivika.
twebwe nk'abagorozi bakora umurimo w'ivugurura,
Sisi kama vile watengenezaji wanaofanya kazi ya uwisho na matengenezo, je, makanzu zetu zitakuwa zinaishia wapi?
amakanzu yacu aje agarukira hehe? Ati ni hariya kuri santimetero 23.
Ni kutoka hapa kuudongo kufika hapa kwenye santimeta 20. Donc
Muzafate amakanzu yanyu mugiye kudodeshereza abana banyu.
ni wakati mtakapochukua kanzu mkienda shoneshea wa binti zenu.
N'aba bakobwa bato
Na hawa wasichana wadogo
nimubigishe ko amakanzu yabo agera hasi.
muwafundishe jinsi kanzu zao zinafika chini.
Mubigishe ko imisatsi yabo igomba kuba iy'umwimerere.
Muwafundishe jinsi nywele zao zinastahili kuwa za asili.
Mubigishe ko batagomba kuwunyereza.
Muwafundishe jinsi hawapashwe zitereza.
Ariko namwe mutanze icyitegererezo.
Lakini na ninyi mkitoa mfano.
Reka mbabwire abana b'Imana.
Acheni akawaambie watoto wa Mungu.
Muri biriya birere dukoreramo,
Katika eneo zile wanaozitumikia kazi ya Mungu,
baramya umusatsi kurenza ibindi bintu byose.
Eti wao wanaheshimu nywele kushinda vitu vyote.
Bakunda amashenete.
Wao hupenda hizo sheneti.
Nabonye umwe yanzaniye ntashye ngo reka mpe impano nzaha umugore.
Baadaye eti yeye alipokuwa anataka rudi huku akitoka kazini, kuna mtu ambaye alimuletea zawadi ambayo atapelekea bibi yake.
Umwe yazanye ishenete.
Mumake akimletea ile sheneti ya shingoni, Mwingine akimletea kishapochi akiwezekane,
yazanye ikigofero kidashobotse. Bya bindi bajya bambara mu minsi y'ibirori.
Ni ile vishapo wanavalaka wakati wa karama.
Ati nawe ngiyi Izawadi uzashyira umugore wawe.
Wa karamu. Eti hii masheneti njoo utabebea bibi yako zawadi.
Amubwira nti rero mubyeyi, umugore wanjye abizi pe.
Akimwambia sasa, mama, mke wangu anajua.
Ntabwo ajya abyambara.
Yeye haiwezi jivika hivi.
Yigeze abyambara.
Yeye na tangu utoto wake havifahamu.
Wakoze n'uwo mutima mwiza wagize.
Asante kwa roho hiyo nzuri uliyokuwa nayo.
Ibi muri biriya birere,
Hivi katika eneo zile,
iyo dutangiye kubwira abantu ibirebana n'imyambarire,
tunapoanza kuambia watu kuhusiana na mavazi,
iyo tugiye kubabwira ibirebana n'umusatsi,
tunapoenda kuambia kwa kuhusiana na nywele,
murazi neza yuko amakwe yacu asigaye abwiriza isi yose.
Mnafahamu vizuri ya kwamba sherehe zetu za harusi huwa zinahubiri ulimwengu wote.
Nigeze mvana umugeni hano mu Rwanda mujyana muri Central Africa.
Aliwahi kutosha bibi harusi hapa Rwanda akampeleka Central Africa.
Ngezeyo, nta bakobwa bariyo, nagiye mfatafata n'abagore bakiri bato.
Alipofika huko, Hakuna wa binti ambao walikuwa huko, alikamata njoo na wamama ambao wakingali watu udogo wadogo.
Twabanje kubakora amahugurwa ku misatsi yabo bayivaneho ntibongere gusukwa.
Walienda kuwafanyizia mafundisho ili nywele zao waache wasiongeze kusukwa na wakiwezekana waziondoe.
Nuko mbajyana muri saro ku ngufu, ariko kuko bari bashaka ubukwe aribwo bwa mbere barabyemera.
Eti akawapeleka ndani ya saluni kunyolewa kwa kinguvu, kwa maana walikuwa wanataka harusi, wakekubali.
Ndabogoshesha neza neza neza, bahagarara neza
Akawanyoa vizuri, akawanyoesha vizuri, wakashimama vizuri kama wana matengenezo.
Ubwo bukwe bwabaye igitangaza.
Hiyo harusi ilikuwa ya ajabu.
Nta ndirimbo zatoranijwe, murabona ko nayo ntazizi amakwe, twaririmba izo mu gitabo On est bien à la maison.
Eti hakuna nyimbo ambazo alikuwa anazijua kama vile za makorale, bali waliimba za mkitabu kama zile Eti ni nzuri katika familia.
Hymne louange. Ya ndirimbo ngo ineza mu rugo irahari, ngo on est bien à la maison quand règne l'amour.
Zile nyimbo ambazo tunaimba ya kwamba eti panapokuwa amani familiani ndipo eti kunakuwa eti mahali pazuri, zile ndizo zaliimba.
Ya ndirimbo muzi.
Zile nyimbo zile mnayo tu za mkitabu.
Imuhira hahirwa hari urukundo.
Eti nyumbani kwetu kunapatikana heri kunapopatikana upendo.
Ifite ibice bine Rero bajya guhura bahuye indirimbo ikirimo.
Si sasa hiyo nyimbo ni ya mrefu na vipindi vinne. Walipoenda kutanana, walienda kutanana tu kukutana bibi harusi na bwana harusi na nyimbo kingali ndani.
Umusatsi wanganaga n'uyu muvandimwe.
Eti nywele zao wote walikuwa wamenyoa zilikuwa zapata kama hizi zangu.
Nuko byanyuzaga kuri YouTube.
Ni jinsi ilikuwa inapitikana kwenye mtandao kwenye YouTube.
Nuko ubukwe buba bwiza butaha neza.
Baada ya hapo harusi ikekuwa nzuri sana, ikepitikana vizuri.
Ariko nyuma yaho,
Lakini nyuma ya hapo,
baretse gusukwa, abandi barasukwa, batanze urugero rw'amakwe ajya ataha inaha ngaha y'abanyereje imisatsi idahuje n'ivugurura.
Eti baada ya hapo wamoja walichukua mkataba ya kutosukwa, wakitengeneza nywele zao vizuri kama wana matengenezo, na wengine wakesukwa wakitoa kielelezo cha harusi ambazo tunakuwa nazo hapa za watu ambao hawakubadilika kwenye nywele.
Ba bandi bambarira umugeni,
Wale ambao wanavalia bibi harusi,
Nuko babonye ubukwe bwa mbere bwabereye i Bukavu,
Waliona harusi ya kwanza yenye ilikuwa Bukavu, wakiona vitu ni ole, Wakikutana mzee njo mwenyewe aliwagandamiza.
babona ibintu ngo umwaku, basanga ari njye wabahohoteye. Bongera kwereka ubukwe bw'i Goma.
Wakiongeza oneshwa harusi ya Goma, Hayue kama ni harusi gani, lakini walimuonesha akikuta ni ya Goma.
Sinzi niba mwari murimo, simbizi. Bitewe n'uko icyitegererezo cyacu n'imyambaro yacu na comportement ari ibibwiriza bihoraho,
Eti kwa maana mavazi yetu na jinsi tunavyojivika na tabia zetu ni mafundisho zinazobaki milele.
Wanyereje umusatsi wawuhambiriye, twarasomye ibi bihamya,
Ukiterezesha nywele na umezifunga, ijapokuwa tumesoma shuhuda hizi,
basanze ko turi kubwiriza bamwe tukabakundwakaza, abandi tukabazirika.
Tulikutana kwamba tunawahubiri wamoja, tunaupendelea na wengine.
Noneho bavandimwe bwoko bw'Imana,
Ndugu, taifa la Mungu,
bijya bibaho ko iyo umuntu ari gutwika igiteme, imbere haba haka, inyuma hamaze kuzima.
Inakuweko mtu anapokuwa akiunguza majani ambayo alifyeka shambani, mbele kuna waka, nyuma kulishazimika zamani.
Ijambo ry'Imana rikomeye riravuga riti:
Neno la Mungu limeandikwa ya kwamba
Abakomeza isabato bakora icyaha gikomeye mu gihe bareka abizera b'amatorero yabo bakambara mu buryo butagendanye no kwizera kwabo.
Eti wale wanaoshika sabato wanatenda dhambi kuu wakati ambapo wanaacha waumini wao wanavaa jinsi isivyo imani yao ama Tofauti na imani yao.
Tofauti na imani. Dukwiriye guhaguruka
Inatustahili kushimama
muri aka kanya nta gutindiganya, tukarwanya icyo cyaha,
kwa muda huu bila kuotea, tunagombanisha hiyo dhambi ya kuvaa vibaya.
maze tukugarira ibishuko byose bya mode.
Baadaye tunapigana na vishawishi vyote vya mambo ya kisasa.
Mitindo. Itorero niridakora ibyo rizazimira.
Kanisa kama haitende hivyo na kushimamia mambo yale, kanisa hiyo itapotea.
Haruguru.
Yulo.
Mwange bwangu, ntihagire ikibasubiza inyuma,
Mukatae kwa haraka, kusiwe cha kuwarudisha nyuma,
kuko ari icyaha cyo kwicumiraho murwanya umutima wanyu ndetse no kurwanya Imana.
Ngo kuko
Mwange bwangu, nta gihe ibibasubiza inyuma, ntihagire ibibasubiza inyuma,
eti mukataeni kwa haraka, kusiwe cha kuwarudisha nyuma,
kuko ari icyaha twicumuraho ubwacu, tukaba ducumura no ku Mana.
kwa maana ni zambi tunajiasi sisi wenyewe na tunaasi kwa Mungu.
Ntimukireke ngo munangizwe n'ubushukanyi bw'icyaha.
Eti tusijiache na kujifanya kuwa wagumu kwa ajili ya vishawishi vya zambi.
Ibyaduka binangiza ubwenge kandi bikamunga iby'umwuka.
Mambo ya mitindo, mambo ya kisasa zinaenda zinafanya nguvu akili na zinadidimiza mambo ya kiroho.
Byonona amatorero y'abakomeza isabato,
Inaasi ama inaharibu makanisa za wale wanaoshika Sabato,
maze bigatandukanya Imana n'abizera baryo,
inawatenga waumini na Mungu wao
kuruta ikindi kintu icyo ari cyo cyose.
kushinda kitu chochote.
Neretswe ko
Nalioneshwa ya kwamba
amabwiriza ngenderwaho y'amatorero yacu
ama hatua za kuendea za kanisa zetu
adasobanutse kuri iyi ngingo.
hazieleweki kwa neno hili.
Ubwibone bwose bwo kwiyerekana mu myambarire
Kiburi yote ya kujidhihirisha ndani ya mavazi,
bwabuzanijwe n'ijambo ry'Imana
hiyo kiburi likatazwa na neno la Mungu,
bukwiriye kuba impamvu ihagije kugira ngo itorero rikoreshe ikinyabupfura cyaryo.
inastahili kuwa sababu ambayo ni tosha ili kanisa itende kwa uungwana wake.
Itorero rikwiriye guhaguruka
Kanisa inastahili kushimama, inaambia mwimbaji eti kufuatisha na jinsi wewe umekuya na ulivaa,
rikabwira umuririmbyi riti: dukurikije uko wambaye kandi akaba bagiye kukureberaho abakure,
huenda wa mbali wanataka kuonea yako.
ubwo rero baramutse bakurebeyeho bagwa, uretse kuririmba utica benshi, pfa wenyine.
Wakishika mfano kwako wanaweza kuanguka wao. Leo wewe usiimbe ili usiwaangamize wengi.
Hepfo.
Chini.
Hakurikijwe imiburo, imihamagaro no guhendahenda kose,
Ikifuatisha maonyo na wito hata na kusihi,
iyo mushiki wacu akomeje gukurikira umutima we wononekaye,
dada yetu akifuatisha roho yake iliyoharibika,
dushobora kubona ko uwo mushiki wacu atumvira Kirisito mu buryo ubwo aribwo bwose.
Tunapaswa kuona dada yetu huo hamtii Kristo kwa namna iwayo yote.
Inarijye yonyine ntiyaramya.
Umimi yenyewe haiwezi kudumu.
Ucumura icyaha nk'icyo,
Anayetenda dhambi kama na hiyo,
ateshura ku Mana umugabane munini w'abantu.
Yeye hupotosha watu wengi kwa Mungu.
Linda Afya.
Achena karudi.